Inawezekana.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ni mara ya 15 ninauliza kuhusiana na barabara muhimu sana ya Chuo cha Ardhi Makongo Goba. Na mara ya mwisho nilijibiwa tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, ambapo mkuu wa mkoa alienda na mkandarasi wakaweka vifaa pale, wakawaambia wananchi barabara itajengwa, watalipwa fidia. Leo baada ya uchakachuzi mkandarasi ameondoka, ile lami kilomita 1 ambayo wananchi hawajui mustakabali wao. Sasa mimi kama mwakilishi wao naomba waziri anipe jibu, na jibu liwe la ukweli na uhakika. Ni lini barabara ya Makongo inayoanzia Chuo cha Ardhi Makongo Juu Goba itajengwa kwa kiwango cha lami na wananchi kulipwa fidia yao wanayostahili?
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja dogo la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Barabara ya Makongo tayari tumeanza kuijenga. Kama unavyosema ni kweli mitambo ilienda, lakini huwezi ukajenga barabara katika kipindi cha mvua nzito. Huo ndo utaratibu, hiyo ndo sayansi yake, kwa sababu udongo unakuwa umelowana. Kuna kiwango maalum kinachohitajika kwenye maji ya ujenzi wa barabara. Huwezi ukafanya ushindiliaji kama moisture content iko high. Lakini kuhusiana na suala la fidia, kwa vile tumesha saini mikataba tayari, fidia ni lazima ilipwe. Huwezi ukajenga barabara bila kulipwa fidia, lakini pia fidia italipwa kwa mujibu wa sheria. Kama kuna mtu alijenga ndani ya hifadhi ya barabara hatuwezi kumlipa, lakini yule ambaye tumemfuata alikuwa yuko nje ya hifadhi ya barabara, huyo lazima tutamlipa. Kwa hiyo fidia italipwa kwa mujibu wa sheria.